Nasibu zauji, fungu la mume, fungu la mume. Tukisema mume, maana yake mume anamrithi nani? Mke. Anasema anisfu, mume anarithi nusu ya mali. Hii ndio asili, kwa sababu kisheria mke anaweza kuwa na mali na mume anaweza kuwa na mali, na wanaweza kuwa na mali mushtaraka, wanaweza kuwa na mali wanaoshirikiana. Sawa? Mke anaweza kuwa na mali yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Mama Khadija, ana mali yake, na wewe unaweza kuoa mwanamke ana mali zake. Hizi sio kwa sababu ya ndoa ile mali ishahama ishakuwa yako. Na wala sio kwa sababu ya kuolewa ile mali ishahama ishakuwa ya mwanamke. Hapana, sharia haiko hivyo. Sawa? Mume akishaoa ana wajibu wa kutafuta sehemu ya kulala mke, ana wajibu wa kumvalisha mke, ana wajibu wa kumlisha mke. Huu ni wajibu. Sawa? Awe amejenga au haja, lazima atafute sehemu ya kulala mke wake, mavazi ya mke wake na chakula cha mke wake. Huu ni wajibu. Si tumeelewana? Lakini kama ni nyumba alikuwa wanajenga wote kwa pamoja, huyu ananunua matofali, huyu ananunua bati, huyu anamlipa fundi, huyu ananunua sijui nini, hadha mushtarak, hii mali ya kushirikiana. Kama kwa mfano, kama vijijini wanawake mpaka wanafyatua tofali zile za udongo zile, eh? Mume huyu anajenga, mama anatengeneza udongo. Hadha mushtarak, hao wameshirikiana kwenye kujenga hii nyumba. Sawa? Na wewe hapa kama wewe unapata mshahara kidogo, mama naye anauza vitumbua, kanunua na yeye bati, sijui anunua kasa, hadha mushtarak. Si tumeelewana? Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni mali ya mke anarithi mali, mume anarithi mali ya mke. Kwa hiyo mke akifa akaacha mali, fungu la yule mume kwanza ni nusu ya mali yote ya mke wake, nusu. Sawa? Lakini atarithi nusu in lam yakun li zawjatihi almutawaffatu waladu au hafidu. Utarithi wewe mume nusu ya mali ya mkeo ikiwa mke hana mtoto au hana mjukuu. Yaani wewe mume hukuzaa naye wala huyu mwanamke hakuzaa na mume mwingine, hana mtoto. Mtoto atahesabika hata kama aliwahi kuzaa na mume mwingine kule, yule mtoto si anaitwa mtoto, hupati nusu akiwa na mtoto au mjukuu, anaingia kwenye hesabu ya watoto. Sasa ili mwanaume apate nusu ya mali ya mwanamke, huyo mwanamke asiwe na mtoto kwako au kwa mwanamume mwingine aliwahi kuolewa kabla ya wewe. Ikiwa hana mtoto huyu mama, wewe sasa hapa utarithi nini? Nusu. Hana mtoto wala mjukuu. Hapa mume atarithi nusu ya mali ya mke aliyefariki. Sawa? Haya, arobo atatoka kwenye nusu mume kuja kurithi robo, anamrithi mke tu bado. Fungu la kwanza lilikuwa nusu kama hana mtoto wala mjukuu. Fungu la pili, namna ya pili, mume atarithi robo ya mali ya mke wake. In kana lizaujatihi almutawaffati waladun au hafidu, ikiwa mke ana mtoto au mjukuu, wewe mume utarithi robo ya mali. Ni sawasawa huyo mtoto umezaa naye wewe au kazaa na mume Mwingine au anaye mjukuu, wewe utarithi robo, unatoka kwenye nusu unakuja kuangukia kwenye nini? Kwenye robo. Sawa? Liqaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi wanaume mna nusu ya mali walizoacha wake zenu, in lam yakun lahunna walad, lakini sharti kwamba hao wake zenu ikiwa hawana mtoto wala mjukuu. Sawa? Sasa mbona mjukuu anatajwa hapa? Mbona haya haimtaji mjukuu? Mbona wewe unataja mjukuu? Mtume kamwita nani? Hasani na Hussein, inna waladi hadha, hakika watoto wangu hawa. Wajukuu wanaitwa watoto. Sasa wewe soma tu hizi aya ubaki hivyo hivyo, tatafsiri ndivyo sivyo. Sawa? Kwa hiyo walakum nisfu ma taraka azwajukum, mna nusu ya mali walizoziacha wake zenu, in lam yakun lahunna waladun, ikiwa hawa wake zenu wamekufa hawajaacha mtoto wala mjukuu, nyinyi mtarithi nusu. Fa in kana lahunna waladun, ikiwa mke aliyekufa anaye mtoto au mjukuu, falakumur rubu mimma tarakna, nyinyi mtapata robo ya mali walizoziacha. Kwa hiyo ukiwa na mkeo, nafasi ni moja, nafasi mbili, ima urithi nusu au urithi robo. Tumeelewana jamani?